Kusema ukweli, huyu mwalimu hana uwazi kwa wazazi. Manake mzazi akitaka kujua chenye kinaendelea shule hana uwazi. Tukijua pesa zenye zimetolewa na wazazi wajue ni pesa ngapi, hataki kueleza. Anatuzungusha tu na huwa anakuja juu, hatuwezi kumwelewa. Kwa ufupi, huu mwalimu tumechokana naye. Tunaomba serikali ituletee head teacher mwingine.
Kusema kweli tumechoka na huyu bwana kwa sababu kuna mambo fulani yenye huwa anafanya na sisi kama community ni kama yametukoroga kichwa, kwa sababu kuna hata venye collections zake za pesa wakati mwingine anaweza akapiga simu hata si wakati wa shule, anakupigia na haya matusi matusi ya humu mitaani. Alafu kuna matumizi ya hizi pesa zenye zinaingia kama capitation, mambo na pesa za wazazi. Kulingana na tukijaribu tupate yale matumizi kamili ni kama tuna hatumwelewana kuja juu, yani yeye kama head teacher, so vitu kama hivyo sisi tushachoka na yeye na tumejaribu kufuatilia lakini hatujapata suluhisho. Sasa hapa kwenye imefikia hatuna otherwise, ni kama anatulia hii shule. Ushaona, sasa watoto wetu sisi watakuwa ni kama hawana, watakuwa wanakosa maadili mema kwa sababu ya kuwa elimu ni muhimu, na sisi ni kama shule yetu